Zangu wa Tanzania, mojawapo ya sifa kubwa ya Rais John Pombe Magufuli ni hila, uongo na udanganyifu wa kiwango ambacho hata shetani akimsikia anakaa kitako, anakunja nne, anachukua notebook ili ajifunze ushetani kutoka kwa John Pombe Magufuli. Akiwa Singida, katika jimbo la Tundu Lissu, alisema ati kwamba wamwambie Tundu Lissu asigombee urais ili yeye ampatie kakazi kadogo. Tundu Lissu katika kumjibu akamwambia kwamba vikazi vidogo vidogo anawapatia wale ambao amewaokota jalalani. Na sababu hasa ya Tundu Lissu kutumia msemo huo ni kwa sababu waziri wake Palamagamba Kabudi, ambaye ni mtu mwenye majivuno sana, mwenye narcissistic behavior, ambaye ukimpa muda wa kutoa speech karibu dakika karibu theluthi mbili ya muda wake au 3/4 ya muda wa hiyo speech atakuwa anajizungumzia yeye. Alishawahi kusema mahali na nitaweka katika hii video kwamba anamshukuru Magufuli kwa kumuokota jalalani. Hicho ndicho kisa hasa cha ndugu Tundu Lissu kusema kwamba Magufuli anawapatia vikazi vidogo wale aliowaokota majalalani, na akamalizia kwamba wanajijua. Hivyo Magufuli akatokezea siku zilizofuata akiwa Mara akadai kwamba Tundu Lissu amewatukana watumishi wote wa serikali kwamba wameokotwa jalalani. What a shame. Huyu aliyetaka kumuua Tundu Lissu anajifanya kwamba anampenda, atampa kazi kadogo, akasahau kwamba yeye ndio alisema kwamba hastahili kuishi, akasahau kwamba yeye ndio aliyekataza hata wabunge wasiende kumsalimia baada ya kupigwa risasi, akasahau kwamba yeye ndio amekataza matibabu yake. Anasema kwa unafiki kwamba atampa kazi kadogo ati asigombee urais baada ya kuona joto. Na leo hii anasimama kwa unafiki wa kishetani kusingizia kwamba Tundu Lissu kawatukana watumishi wa serikali kwamba wameokotwa jalalani. My friend, Tundu Lissu alikuwa anamaanisha hivi, waliokotwa jalalani ni wewe mwenyewe ambaye Kikwete alikuokota jalalani, ambaye marehemu Mkapa alikuokota jalalani, na wale ambao wewe mwenyewe binafsi umeokota jalalani, akiwemo Kabudi ambaye alikiri mwenyewe, na wale ambao pengine hawajakiri labda watakuja kukiri au wataendelea kukaa nayo moyoni, kama kina Makonda, kama kina Jerry Muro, kama kina Mwita Waitara na wengineo. Ndio maana akasema wanajijua. Pumbavu sana.
BMG pamoja daima.
Nimemsikia akisema kwamba atanipa kakazi kadogo. Naomba mpelekeeni salamu, mwambieni hivyo vikazi vidogo vidogo anawapa watu wanaowaokota majalalani. Anawapa watu wanaowaokota majalalani na wanajijua, sawa? Na mwambieni hivi, kwa vile ananipenda kama alivyosema leo Ikungi, basi atuambie hivi ni nani huyo aliyenipiga risasi 16? Nilipigwa risasi 16 baada ya rais kusema kwenye televisheni kwamba wanaompinga kwenye mambo yake ya madini hawastahili kuishi. Aseme alikuwa anamlenga nani aliposema kwamba wanaompinga hawastahili kuishi, nikapigwa risasi 16 masaa mawili baadaye. Namuulizeni kama kweli ananipenda, ilikuwaje akaninyima hela Ya kutibiwa kwa sababu Ndugai, Spika Ndugai amesema kwa maandishi aliyoniandikia nikiwa nimelazwa Ulaya, alisema kwamba hatuwezi tukakulipia matibabu kwa sababu rais hajaidhinisha pesa za matibabu yako. Huyu anayejifanya ananipenda ilikuwaje akaninyima matibabu? Sawa sawa. Na mwambieni atakuwa rais wa kwanza kuondoka madarakani baada ya kutumikia kipindi kimoja tu.
Piga kelele kwa rais mtarajiwa. Chadema, Chadema.
BMG pamoja daima.
Nilipopewa Tanzania miaka 5 iliyopita, Tanzania ilikuwa inahesabika ni nchi maskini ya kutupwa. Nimekaa miaka 5 kwa kushirikiana na wabunge wa CCM na watendaji mbalimbali niliowateua, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, madasi, makatibu tarafa, watendaji wa kata, mabalozi na watumishi wengine serikalini ambao wanaitwa ni takataka, si ndio? Majalala. Lakini hayo majalala ndiyo yametusaidia Tanzania kutoka kwenye nchi zilizokuwa zinatambulika maskini kwenda kwenye nchi za uchumi wa kati.